Baadhi ya wasia za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazoweza kumkinga kwa idhni ya Allah kila Muislamu mwenye kushikamana nazo zikamkinga na fitna. Wasia wa kwanza, ewe Muislamu, daima jiweke mbali na fitna. Was'alillaha jalla wa ala an yub'idaka minal fitan, na uwe ni mwenye kumuomba Allah daima akuweke mbali na akukinge na fitna. Wasia wa pili, ametufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kulazimiana na utaratibu na sunna ya wema waliotangulia masahaba, sam'i wa taa liulati al-umur, na kuwa wasikivu na watiifu kwa viongozi wetu. Hii ni manhaji ya Uislamu. Wakati mwingine yakizungumzwa maneno kama haya, unaweza ukawasikia watu wakisema hata kama wakitudhulumu, hata kama hatupati haki zetu, hata kama, hata kama. Naam, sio masala ya kubadilishana nipe nikupe. Hii ni aqida. Wasaya watatu na wa mwisho, Allah Jalla wa Ala ametuadabisha sisi Waislamu katika zama za fitna, yanapotokea mambo ambayo yanaweza kuingiza hofu kwenye nyoyo za watu, yanapotokea mambo ambayo yanazungumzia amani ya watu, Allah ametupa maelekezo. Kwa bahati mbaya sana, natija yake ni kuingia katika mitihani. Yanapokuja mambo mazito yanayogusa amani na hofu, adha'u bihi, wale wasiofuata manhaji ya kitabu na sunna, kila mmoja anakuwa na muono wake, kila mmoja anasema anavyojisikia. Lakini Allah anasema lau wangeliyarejesha kwa mtume katika sunna za mtume na wale wenye elimu, mnatuambia nini? Maelekezo ya dini yanasemaje? Tufanye nini? Allah anasema la alimahu alladhina yastambitunahu minhum, wangeliwapa maelekezo viongozi. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo unayotakiwa kujua wewe kama Muislamu, hivi mnafahamu fitna iliyotokea katika umma wa Kiislamu ambayo ilikuwa ni sababu ya kuuawa Dhunnurain, ameuawa Uthman ibn Affan. Watu wanakuja kujua fitna hii chanzo chake ni huyu Myahudi Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Katika mambo vile vile ambayo ni muhimu tupeane kama wasia, Uislamu umetuelekeza vinapotupitia vipindi vigumu vya mitihani, na ni kawaida ya Allah na watahini waja wake, vipindi hivi kwa Muislamu yatakiwa kujikurubisha sana kwa Allah bisalah walistighfar wadua watauba. Muislamu anatakiwa ajiweke karibu sana na Allah kwa dua, kwa sala, kwa istighfar. Takeni msaada kwa Allah kwa kusubiri wakati wa mitihani na kwa kusali, kwa sababu miongoni mwa sababu za kupata amani na salama ni kumwelekea Allah Jalla wa Ala, ambaye yeye ndiyo Assalam, na sio kuingia katika maneno na propaganda na qila wa qala na faida. Badala yake mtu anakuwa anachuma madhambi.